Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na darasa yetu katika kitabu cha Riyaadhw Swaalihiyn cha Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Katika darasa ya jana tulianza mlango wa kwanza, tukasoma zile ayat ambazo amezitaja al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, kisha tukasoma hadithi tatu katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo amezitaja al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika huu mlango vile vile. Katika darasa ya leo tutaendelea na hadithi ya nne katika ahadithi ambazo amezitaja al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika huu mlango wal ikhlas wa ihdari niyya. Fayaqul al-musannif rahimahullahu ta'ala wa an Abi Abdillah Jabir bin Abdillah al-Ansari radiyallahu anhuma qala kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ghaza. Anasema Abi Abdillah Jabir bin Abdillah al-Ansari radiyallahu anhuma, kunna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ghaza, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi ghaza, katika vita. Na vita ambavyo vinakusudiwa hapa ni vita vya Tabuk. Faqala, akasema, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna bil madina la rijala, hakika huko Madina, inna bil madina, hakika huko Madina, la rijalan, kuna watu, ma sirtum masira, hamjatembea mwendo, wala qata'tum wadiya, wala hamjakata bonde, illa kanu ma'akum, isipokuwa wanakuwa pamoja nanyi, illa kanu ma'akum, isipokuwa wanakuwa pamoja nanyi, habasahumul almarad, wamezuiwa na maradhi. Wa fi riwaya, na katika riwaya, illa sharakukum fil ajri, isipokuwa wameshirikiana nanyi fil ajri, katika ujira. Rawahu Muslim, ameipokea Muslim rahimahullahu ta'ala. Wa rawahu al-Bukhari, na ameipokea Bukhari, an Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu qal, anasema raja'na, tulirudi, min ghazwati Tabuk, kutoka katika vita vya Tabuk, ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema, yani Mtume, inna aqwaman khalfana bil madina, hakika watu khalfana, nyuma yetu, bil madina, Madina, ma salakna shi'ban, hatujafuata njia, wala wadiyan, wala bonde, yani hatujapita katika bonde, illa wahum ma'ana, isipokuwa na wao wako pamoja nasi, yani katika upande wa ujira, katika upande wa malipo wako pamoja nasi, pamoja na kwamba wao hawakutoka kwenda katika jihadi, lakini wako pamoja na wale ambao wameenda katika upande wa ujira. Kwa hiyo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa wahum ma'ana, isipokuwa wako pamoja nasi, habasahumul udhuru, wamezuiwa na udhuru. Rawahu al-Bukhari, ameipokea al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba yule ambaye ana nia ya kweli na jambo lakini akashindwa kuliendea hilo jambo kwa sababu ya udhuru aliyokuwa nao, ima maradhi au udhuru wowote mwingine, anapata ujira wa hiyo amal ambayo alikusudia kuifanya, anapata ujira. Kama mtu aliazimia, alikuwa na nia ya kweli ya kufanya jambo, lakini akashindwa kuliendea jambo kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya udhuru, anapata ujira kamili kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyowazungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa maswahaba wake ambao walikuwa na nia ya kwenda katika jihadi, katika vita vya Tabuk, lakini hawakuenda kwa sababu ya udhuru wao, kwa sababu ya maradhi yao. Mtume akasema kwamba wanapata ujira kama wale ambao wameenda kupigana.
wanapata ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba nia ya athari yake ni kubwa sana. Ndio maana kuna moja katika makamanda wa Kiislamu, siku moja wakati yuko na jeshi lake, yuko juu ya jabali, aliliangalia jeshi lake akawa amefurahia, akasema, natamani na hili jeshi nililokuwa nalo ningemdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam na nikamnusuru dhidi ya maadui wake. Akazungumza haya maneno, akawa na nia ya kweli kabisa kwamba natamani ningemnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofariki, mtu mmoja akaja akamuona katika ndoto, akamwambia, ma fa'ala Allahu bik, Allah subhanahu wa ta'ala amekufanya nini? Akasema kwamba ghafara li, amenisamehe, amenishukuru na amenisamehe pale nilipotamani kwa jeshi nililokuwa nalo kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni sababu ya kusamehewa na kushukuriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mtu anaweza akafikia kwa nia yake jambo ambalo au daraja ambalo halifikii kwa matendo yake. Mlango wa nia ni katika milango ambayo ni muhimu sana. Ndio maana ameanza nao katika hichi kitabu cha Riyaadhw Swaalihiyn Alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala. Mpaka kuna moja katika wanachuoni alikuwa anasema ya kwamba natamani moja katika wanachuoni akae aweke darasa haswa kwa ajili ya kuwasomesha watu mlango wa nia, kwa sababu mambo mengi yameharibika kwa sababu ya kasoro ambazo ipo, kwa sababu ya kasoro ambayo ipo katika nia za watu. Mambo mengi yameharibika kwa sababu ya kasoro ambazo zipo katika nia za watu, na hili utaliona wazi kwa maelezo ambayo wameyatoa ahlul ilm. Wamezungumza ahlul ilm wakasema ya kwamba kwa yule ambaye nia yake ni nzuri, mfano yeye ni mwalimu au ni dai au ni khatibu, nia yake ni nzuri, lengo watu waongoke, watu wawe katika dini, hawezi kuumia, hawezi kuchukia kama amekuja mtu ambaye amemzidi, ambaye anaweza akawafundisha watu na akawaelekeza watu, hawezi kuchukia, bali anafurahi na anamwachia nafasi, kwa sababu nia yake ni nzuri. Anachokusudia ni watu wafahamu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa mazingira tuliyokuwa nayo, kwa sababu ya nia ambazo sio nzuri, utakuta kama ni mwalimu yupo sehemu, au dai yupo sehemu, au khatibu yupo sehemu, akija mtu mwingine hawezi kumpisha kwa sababu ya kasoro ambayo ipo katika nia. Na hata kama atampisha au watu wakashauri apishwe, ashike nafasi yake, itakuja kuanza migogoro na fitina na migogoro baina yao, ambao mwishoni itakuja kupelekea dawa kusimama au dawa kuharibika au kituo kuharibika kabisa. Mlango wa nia ni katika milango ambayo ni muhimu sana, ambao tunatakiwa tukumbushane mara kwa mara kwamba tunapofanya ibada tufanye ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana kuna wema waliopita ambao walikuwa mtu hafanyi jambo lolote isipokuwa ahudhurishe nia kwamba anafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ambao, yani katika wema waliopita, mtu anaambiwa twende kwenye msiba, anasema mpaka ninuie, yani naenda kwa ajili gani? Naenda kwenye msiba kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutekeleza suna ya kumswalia na kumsindikiza ndugu yangu, au napeleka mahudhurio watu waone fulani naye alikuwepo. Kwa mtu anasema siwezi kuondoka hata anui, mpaka ninuie. Anaona kwamba nikinuia, nikiwa na nia nzuri, ndio tapata ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kama nitapeleka mahudhurio ili watu waone fulani ni alikuwepo, tulikuwa naye, ameshiriki na sisi, siwezi kupata ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hiyo ni hadithi ya 4 na hadithi ya 5 ambazo zinazungumzia ya kwamba yule ambaye atakusudia jambo lakini akashindwa kuliendea kwa sababu ya udhuru, kwa sababu ya maradhi, atapata ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inatokea sana, sio katika upande wa jihadi tu, hata katika upande wa kheri zingine utakuta mtu amekusudia lakini anatokewa na jambo linamzuia, atapata ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maadamu nia yake ilikuwa ni nia ya kweli. Muda mwingine mtu anajiandaa kwenda darasani kusoma, lakini huo muda anataka kuondoka, anapigiwa simu labda nyumbani, mtoto anaumwa, mtafutie dawa au tumpeleke hospitali, anashindwa kuja katika darasa, na alikuwa na nia ya kweli. Huyo anapata ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya sita, wa an Abi Yazid, kutoka kwa Abi Yazid Ma'an ibn Yazid ibn al-Akhnas radiyallahu anhum, Allah waridhie wote, kwa sababu yeye Abi Yazid Ma'ani pamoja na Yazid pamoja na babu yao wote ni masahaba. Ndio maana anasema hapa mbele al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa huwa, yani yeye, wa abuhu, na baba yake, wa jadduhu, na babu yake, sahabiyun, ni masahaba. Na masahaba ni wale ambao walikutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa ni waumini na wakafa katika Uislamu. Hao ndo masahaba. Ukisikia sahabi ni yupi? Ni yule ambaye amekutana na Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa ni Muislamu muumini, akafa katika Uislamu. Angalia, wanasema wanachuoni amekutana, hawasemi amemuona Mtume, wanasema amekutana, hawasemi amemuona. Wanakusudia nini kwa kusema kwamba amekutana na Mtume? Wanakusudia waingie wote waliokutana na Mtume, sawa sawa amemuona au hawakumuona. So kuna watu ambao walikutana na Mtume pamoja na hivyo hawakumuona, na kuna watu ambao walikutana na Mtume alayhi salatu wassalam na wakawa wamemuona. Wale ambao hawakumuona na wamekutana naye, mfano nani? Mfano nani? Kipofu. Kipofu hata kama utakutana naye, utakaa naye maisha yako yote, atakuona, lakini amekutana na wewe. Kwa ndio maana wanasema wanachuoni kwamba as-sahabi ni yule ambaye amekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ni Muislamu, hali ya kuwa ni muumini na akafa katika Uislamu. Huyo ndo sahabi. Hata kama amemuona kipindi kifupi sana na akawa ameondoka, baada ya hapo kukutana naye tena hakumuona tena, anahesabika ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana? Kwa anasema wa an Abi Yazid Ma'an ibn Yazid al-Akhnas radiyallahu anhum wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyun, yeye na baba yake na babu yake sahabiyun, ni masahaba. Qala anasema kana Abi Yazid, alikuwa baba yangu Yazid, akhraja dananira, ametoa dananiri, yani pesa, yatasaddaqu biha, anatoa sadaka. Akhraja dananira, alitoa dananir, yani pesa, yatasaddaqu biha, anatoa sadaka kwa hizo pesa. Hiyo biha, hiyo dhamiri narudi kwenye dananir. Alikuwa baba yangu Yazid, akhraja dananira, ametoa dananir, yatasaddaqu biha, anatoa sadaka. Fawadaaha inda rajulin fil masjid, akaziweka kwa mtu msikitini, yani akamwachia mtu msikitini, bwana, hizi hela zangu hizi. Ukimuona mtu ambaye anahitajia, ukimuona mtu mwenye haja, mpatie niaba yangu. Na wanasema wanachuoni ya kwamba hii ni bora katika kutoa sadaka kuliko wewe kunyoka moja kwa moja na kumwendea yule muhitaji. Anaweza akajisikia vibaya, anaweza akajisikia vibaya. Kwa hiyo unaweza ukamwambia mtu ambaye unamwamini, bwana, kuna hii hela hapa, mpelekee fulani, mpe fulani, hata usimwambie umepewa na nani. Kwa hiyo fawadaaha inda rajulin fil masjidi, akaziweka kwa mtu msikitini, kwamba ukimwona muhitaji basi mpatie sadaka yangu. Na hii inaonyesha kwamba kutoa sadaka msikitini hakuna shida. Tuelewana mashekhe? Naam. Mfano ukamwona mtu msikitini anahitajia ukamsaidia, hakuna shida. Lakini jambo ambalo haliruhusiwi ni kusimama muhitaji msikitini anatangaza watu wamsaidie. Hilo jambo sio zuri, kwa sababu misikiti haijajengwa kwa ajili ya maswala kama hayo. Anaweza akakaa nje akasubiri akasaidiwa, lakini sio yeye kuja kutangaza msikitini. Fawadaaha inda rajulin fil masjidi, akaziweka hizo pesa kwa mtu msikitini. Faji'tu, nikaja, yani maani, faji'tu nikaja, Fa akhadtuha, nikazichukua. Fajitu fa akhadtuha, nikaja nikazichukua. Aliyezichukua ni nani? Ni mtoto. Maani amechukua dinari ambazo baba yake aliziweka kwa mtu msikitini kwa ajili ya kutoa sadaka. Fajitu fa akhadtuha, nikaja nikazichukua. Fa ataituhu biha, nikamwendea ni baba. Fa ataituhu, hiyo ha inarudi kwa baba. Nikamwendea biha, na hizo dananiri nikamwendea. Faqala akasema, wallahi ma iyyaka aradtu, wallahi sio wewe nimekukusudia. Baba akamwambia mtoto wake, sikukukusudia wewe. Sasa wewe utazichukua vipi yani? Sikukukusudia wewe, mimi nilikusudia apewe mtu mwingine. Faqala, akasema, yani baba kumwambia mtoto wake, wallahi ma iyyaka aradtu, wallahi sio wewe. Hiyo ma ni ma ya kukanusha. Ma iyyaka, sio wewe, aradtu, nimekusudia, sio wewe nimekukusudia. Mimi nilikusudia mtu mwingine, sio katika familia yangu. Na hii wanasema wanachuoni ya kwamba maswahaba walikuwa wanapupia wakitoa sadaka, watoe sadaka kwa mtu ambaye ni wa mbali, ambaye hakuna mahusiano. Yule mtu wa karibu anamsaidia katika mali yao ya huru, yani mali yao ambayo ni ya huru katika mali yao. Sio kwamba wanamnyima wa karibu, wa karibu wanamsaidia, lakini wanamsaidia katika mali zao, sadaka wanawapa watu wengine, hiyo nakuwa ni aula zaidi. Kwa hiyo akasema, faqala wallahi ma iyyaka aradtu, sio wewe nimekukusudia, anamwambia mtoto wake. Fakhasamtuhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, maani akasema fakhasamtuhu, nikagombana naye nikamshtaki, yani baba, ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, nikamshtaki kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hiyo wanasema wanachuoni ya kwamba kumshtaki baba katika mambo kama haya na mfano wake, mambo ambayo watu wanaweza wakatofautiana uoni, baba anaona hivi, mtoto anaona hivi, sio vibaya yani, na wala haitoingia katika kuasi wazazi. So muda mwingine inatokea yani mtoto anaona hivi, baba anaona hivi. Kwa hiyo inaweza ikahitajika kwenda mfano kwa kadhi au kwenda kwa mufti kwa ajili ya kupata ufumbuzi. Mzazi si akaona kwamba mtoto wangu ameniasi au hana adabu au hana heshima, maadamu hajachupa mipaka katika ule mvutano, hajamtukana baba yake, hajambeza baba yake. Kilichotokea dunia anang'ang'ania rai yake, anaona kwamba rai yake ndo nini, ndo sahihi. Tumeelewana mashekhe? Naam. Fakhasamtuhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nikamshtakia kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna baadhi ya wazazi yani yeye hakubali kabisa mtoto wake atofutane naye katika rai, hakubali kabisa. Tena muda mwingine utakuta rai yake ni rai ambayo sio nzuri, lakini anatumia ule ubabe wa uzazi kwamba yeye ni mzazi, hasa hasa katika masuala ya ndoa, katika masuala ya kuoa. Utakuta binti hajamuridhika kijana, lakini baba yake anasema mimi nimempenda huyu, kama ana mapungufu atakuja kubadilika. Mimi mwenyewe na mama yako tumeanza kusali, tuna watoto watano, hata swali ataenda wapi? Bado ni kijana mdogo huyu. Baba, mbona huyu kijana hayuko vizuri? Baba anang'ang'ania. Na ukijaribu kumwambia hebu tuende kwa mwalimu tumuulize atupe ufumbuzi katika hili jambo, nani yuko sawa sawa, ni mimi au wewe? Hakubali kabisa. Yani hapo ndo tawasha moto. Kama unataka hata ufukuzwe na nyumbani, hapo ndo unaweza ukafukuzwa na nyumbani kabisa. Sasa hayo ni katika mambo ambayo sio mazuri ambayo yanafanywa na baadhi ya wazazi. Fakhasamtuhu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, nikamshtakia kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema, yani mtume baada ya kufikishiwa kadhia, wakajieleza wakafafanua shida yao. Faqala rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, laka ma nawaita ya Yazidu, unacho ulichokikusudia ewe Yazid. Wewe ulikusudia utoe sadaka, si ndio? Si ndio ilikuwa makusudio yako? Basi umepata makusudio yako, umepata ujira wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama imeangukia kwa yule ambaye hukumkusudia. Laka ma nawaita ya Yazidu, unacho kile ulichokinuia ulichokikusudia ewe Yazid. Wala kama akhadta ya Ma'anu, Na unacho, ni haki yako kile ambacho umekichukua wewe. Maana hiyo sadaka uliyoichukua ni haki yako, kwa sababu anasema alikuwa ni fakiri, na baba yako alipomwachia huyu bwana alikusudia apewe muhitaji, si ndio? Na wewe ni katika wahitaji, pamoja na kwamba kukusudia wewe ni katika wahitaji. Kwa hiyo ni haki yako kile ambacho umefanyaje, umekichukua. Kwa hiyo baada ya kuhukumiwa na Mtume alayhi salatu wasalam, kadhia ikawa imeisha. Kwa hiyo innamal a'mal binniyat. Ndio maana wanasema wanachuoni ya kwamba kama mtu alikusudia kheri, mfano katika upande wa sadaka, kusudia kheri, kusaidia muhitaji, lakini sadaka yake ikaangukia kwa yule ambaye hakumkusudia, yeye anapata ujira wake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana? Ndio maana wanasema ilitokea katika Banu Israili, kuna bwana mmoja akakusudia kutoa sadaka usiku, akakusudia kutoa sadaka, akatoa sadaka, kumbe amempa mwizi. Watu wakaanza kuzungumza kesho yake kwamba tusaddiqa ala sariq, kuna mwizi bwana amepewa sadaka. Watu wakazungumza, akasema mwizi, kumbe nimempa mwizi. Allahumma lakal hamdu. Kesho tena siku inayofuata akasema tatoa sadaka. Anatafuta mtu ambaye ni muhitaji alafu ni mtu wa kheri, akatoa sadaka yake, kumbe imeangukia kwa nani? Kwa mzinifu. Watu wakaanza kuzungumza, tusaddiqa ala zania, amepewa sadaka mzinifu. Akasema zania, mzinifu tena. Allahumma lakal hamdu. Mara ya tatu akatoka anakusudia kutoa sadaka, akampa mtu anamdhania ni katika wale ambao yeye anawakusudia, kumbe amempa tajiri. Watu wakaanza kuzungumza tena, tusaddiqa ala ghaniyin, kuna tajiri amepewa sadaka. Yeye akasema tajiri, Allahumma lakal hamd. Akaja akajiwa katika ndoto, akaambiwa kwamba hiyo sadaka yako umepata ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama imeangukia kwa mtu ambaye hukumkusudia. Tumeelewana mashehe? Naam. Na akaambiwa kwamba huyu ambaye ni mwizi, inawezekana hii sadaka yako ikamsaidia kuacha wizi, inawezekana. Huyu ambaye ni mzinifu, inawezekana anafanya zina kwa sababu ya hali ngumu, kwa kile ulichomsaidia inawezekana ikawa ni sababu ya kuacha uzinifu. Na huyu ni ambaye ni tajiri, inawezekana kwa sadaka yako, pamoja na kwamba hukumkusudia, inawezekana kwa sadaka yako akakumbuka kwamba kuna watu wanatoa sadaka paka inaangukia kwangu ambaye sistahiki na mimi sitoi. Kwa inawezekana hilo jambo likamshtua na yeye akaanza kuwahudumia na kutoa sadaka kwa watu wengine. Kwa si hofu, sadaka yako umepata ujira kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelewana mashekhe? Innamal a'mal binniyat. Kwa hiyo wewe umekusudia kutoa, ondoka zako, endelea na shughuli zako. Mfano kama kuna mtu ulimkabidhi, ukamwambia bwana mpe muhitaji au mpelekee fulani, wewe si una nia nzuri upate ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, si ndio? Basi wewe endelea na shughuli zako, na wala usio kaanza kufuatilia kama wanavyofanya baadhi ya watu, anaanza kuwatafuta wale aliowapenti. Vipi, ulitafutwa? Kuna fulani alikutafuta, mwalimu alikutafuta. Inawezekana mfano yule mwalimu uliomwachia au yule mtu ambaye ulimwachia alikuwa bado ameshughulishwa, hajaifikisha. Unatengeneza nini yani kwa huyu mtu ambaye umemwambia hivi fulani amekutafuta? Unatengeneza nini? Unatengeneza kwamba inawezekana huyu bwana huwa anakula sadaka za watu, na pengine alikuwa ameshughulishwa ndo anajiandaa kuipeleka na ilikuwa bado, wewe ukaenda ukawahi kuuliza. Hakuna haja ya kuuliza, wewe una nia nzuri na huyu ambaye umemwachia unamdhania kheri, basi wewe endelea na shughuli zako, hata kama haitofika wewe utapata ujira kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema ya kwamba Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala aliulizwa, vipi Sheikh kuwapa hawa watu ambao wanakuja kuomba msikitini, hawa watu ambao wanakuja kuomba msikitini tuwape au tusiwape? Akasema inawezekana wana shida kweli, na inawezekana hawana shida, yani wanaomba tu takathuran kwa ajili ya kutaka kukithirisha mali zao. Lakini wewe wadhania kheri kwamba wana shida, basi wasaidie, wasaidie kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo katika hii hadithi kuna faida nyingi. Katika faida ambazo zinapatikana katika hii hadithi, inafaa kumwakilisha mtu kuifikisha sadaka kwa wahitaji, inafaa.
Namwambia bwana, chukua, utawapa watu ambao wanahitajia, au utampatia fulani. Inafaa hilo jambo, kama alivyofanya huyu as-sahabi radhiyallahu anhu. Katika faida vile vile, sio katika kuasi wazazi wawili. Kama umepishana na mzazi katika jambo na mkawa mfano mmeenda kwa kadhi kwa ajili ya kupata ufumbuzi, au mkaenda kwa mufti kwa ajili ya kutaka ufumbuzi, au kwa mwalimu, kwa msomi kwa ajili ya kutaka ufumbuzi, hebu tuambie nani yuko sawa sawa, mimi au mzazi wangu? Hiyo haingii katika kuasi wazazi wawili. Elewana mashehe? Naam. Maadamu mtu hajachupa mipaka, hajatukana na wala hajatoka katika adabu wakati anazungumza na mzazi wake. Na jambo lingine, mtu analipwa kulingana na nini? Na nia yake. Innamal a'mal binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Hiyo ni hadithi ya sita. Naam, tunaendelea. Wa an Abi Ishaq Sa'di ibn Abi Waqqas Malik ibn Uhayb ibn Abdi Manaf ibn Zuhra ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'ab ibn Lu'ay al-Qurashi az-Zuhri radiyallahu anhu, ahad al-ashara al-mashhud lahum bil janna radiyallahu anhum, moja katika kumi, moja katika wale kumi almashhudi lahum bil janna radiyallahu anhum, ambao wameshuhuduliwa kwamba wao ni watu wa peponi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Saad ibn Abi Waqas ni hao katika kumi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amewashuhudilia kwamba wao ni katika watu wa peponi. Na hawa kumi ni wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwashuhudilia pepo katika majlisi moja, yani aliwataja mara moja, fulani na fulani na fulani na fulani na fulani mpaka kumi, akasema kwamba hawa peponi, fulani peponi, fulani peponi, fulani peponi, mpaka wakafika kumi. Wanaitwa al-ashara almashhudi lahum bil janna, kumi ambao wameshuhudiliwa wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wale ambao Mtume amewabashiria pepo sio hawa tu, wapo na wengine, lakini hawa walitajwa katika majlisi moja, katika kikao kimoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapo masahaba wengine ambao wamebashiriwa pepo, akina Bilali, kina Khadija mke wa Mtume alayhi salatu wasalam radiyallahu anha na wengineo. Qala, anasema yani Sa'd ibn Abi Waqas, jaani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yauduni, alinijia Mtume sallallahu alayhi wasallam yauduni, ananitembelea kwa sababu alikuwa anaumwa. Jaani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yauduni, alinijia Mtume sallallahu alayhi wasallam yauduni, ananitembelea, anakusudia kumtembelea mgonjwa, kwa sababu Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu alikuwa anaumwa, na wakati anaumwa walikuwa katika mji wa Maka wakati huo. Anasema jaani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauduni, alinijia Mtume sallallahu alaihi wasallam ananitembelea. Ama hajjatul wadaa, mwaka wa hajjatul wadaa, hija ya kuaga. Imeitwa hajjatul wadaa kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam aliwaaga Waislamu, aliwaambia nisikilizeni, huenda tusionane na ninyi baada ya mwaka wangu huu. Na kweli baada ya hapo Mtume aliishi siku chache akawa amefariki sallallahu alaihi wasallam. Min waja'in, alikuja kunitembelea min waja'in, kwa sababu ya maumivu. Waja'in ni maumivu. Min waja'in, kwa sababu ya maumivu. Ishtadda bi, yalikuwa ni makali kwangu mimi, alikuwa na maumivu makali. Angalia tawadhu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hana makubwa, hata wale maswahaba wake anaenda kuwatembelea. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba kumtembelea mgonjwa ni sunnatul mursalin, ni suna ya manabii. Sasa hivi hii suna imepuuzwa na watu wengi, mpaka muda mwingine mtu anaipuuza mpaka kwa wazazi wake, mpaka kwa wazazi wake haendi kuwatembelea, ndugu zake haendi kuwatembelea, mpaka muda mwingine anaitwa na mzazi wake, mwambieni fulani aje, hali yangu si nzuri. Lakini kwa sababu ya kushughulishwa na dunia mtu anajisahau, ngoja nitakuja, ngoja nitakuja, mara unaambiwa mzazi wako amefariki. Mzazi anaondoka Alikuwa anakuita ukamtembelee, pengine kulikuwa kuna neno nataka kuambie, wewe ndo mkubwa katika familia, haujaenda, ngoja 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 mpaka mzazi akawa amefariki. Hayo ni katika mambo ambayo ni hatari sana, kwa sababu wamezungumza wanachuoni kwamba kumtembelea mgonjwa ni sunna, lakini inaweza yakawa ni lazima kama yule ambaye anaumwa ni yule ambaye mna mafungamano, mfano ndugu yako, mzazi wako, mwalimu wako, rafiki yako wa karibu, muda wote uko naye. Haiwezekani yeye anaumwa, watu wengine wote wameenda kumtembelea, we bado hujaenda. Kwa hiyo jaani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauduni ama hajjatil wadaa, alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kunitembelea ama hajjatil wadaa, mwaka wa hija kuaga, min waja'in, kwa sababu ya maumivu, ishtadda bi, ambayo yalikuwa ni makali kwangu mimi, kwa sababu ya maumivu makali niliyokuwa nayo. Faqultu ya Rasulullah, nikasema ewe Mtume wa Allah, yani Saad anasema faqultu ya Rasulullah, nikasema ewe Mtume wa Allah, innahu qad balagha bi min alwaja'i ma tara. Faqultu ya Rasulullah inni qad balagha bi min alwaja'i ma tara, hakika mimi qad balagha bi, imeshanifikia, min alwaja'i, katika maumivu, ma tara, kama unavyoona, yani nimefikiwa na maumivu ambayo nayaona. Maana yake maumivu yalikuwa ni makali mpaka anahofia anaweza akafa. Wa ana dhu malin, na mimi ni mwenye mali, wala yarithuni illa ibnatu li, na mimi ni mwenye mali nyingi sana, wala yarithuni, wala hanirithi, illa ibnatu li, isipokuwa binti yangu, hakuna ananirithi isipokuwa binti yangu. Afa atasaddaqu bithuluthai mali, afa atasaddaqu bithuluthai mali, je nitoe sadaka theluthi ya mali yangu, yani theluthi mbili ya mali yangu, theluthi mbili nitoe sadaka, alafu ibakie theluthi kwa ajili ya huyu mwanangu, iliyobakia yote nitoe sadaka ili niendelee kupata ujira hata baada ya kufa kwangu. Kwa akasema faqultu ya Rasulullah inni qad balagha bi min alwaj'i ma tara, mimi nimefikiwa na maumivu kama unavyoona, ninaumwa, hali ni mbaya. Wa ana dhumana, mimi ni mwenye mali, wala yarithuni illa ibnatu li, hakuna anayenirithi isipokuwa ni binti yangu, binti tu mmoja. Afa atasaddaqu bi thuluthai mali, je nitoe sadaka theluthi mbili ya mali yangu ibakie theluthi? Qala la, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hapana. Qultu fashatru, nusu, nitoe sadaka nusu. Ya rasul fashatru ya Rasulullah, nusu ewe Mtume wa Allah. Faqala la, akasema hapana, hata nusu hapana. Qultu fathuluthu ya Rasulullah, basi nitoe theluthi ewe Mtume wa Allah, nitoe theluthi ya mali yangu. Qala, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, athuluthu wathuluthu kathir, theluthi na theluthi ni nyingi, au kabir, au ni kubwa. Yani maana yake theluthi sawa, theluthi unaweza ukatoa ukahusia, ichukuliwa mali yako theluthi itumike katika njia za kheri, sawa, lakini hata theluthi naye bado kubwa. Kwa hiyo endelea kushuka, endelea kushuka, hiyo ndo bora zaidi. Yarhamukallah. Athuluthu wathuluthu kathir au kabir, theluthi na theluthi ni nyingi au ni kubwa. Kwa nini? Kwa nini iwe hivyo? Mbona kutoa katika njia za kheri ni jambo zuri, na kila unavyokithirisha ndo kheri zaidi, na ujira unakuwa ni mkubwa zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu mtu anapokuwa katika maradhul mauti, mali imeshafungamana na warithi, hana haki ya kuendesha mali kikamilifu. Mali imeshafungamana na haki ya warithi. Ndio maana Mtume akamwambia, innaka intadhar warathataka aghniya, hakika wewe kama utawaacha warithi wako aghniya, ni matajiri, wana mali ya kutosha nyingi. Innaka intadhar warathataka aghniya, hakika wewe kama utawaacha warithi wako ni aghniya, ni matajiri. Khairun, ni bora, min antadharahum, ni bora kuliko kuwaacha alatan fuqara, ni mafakiri, yatakaffafuna nnas, wanawaomba watu, yani yasaluna nnasa biakuffihim, wanawaomba watu kwa viganja vyao, yani wananyosha viganja kuwaomba watu.
Kwa Mtume akamtajia sababu kwa nini nakwambia ushuke. Innaka intadhar warathataka aghniya, hakika wewe ukiwaacha warithi wako ni matajiri. Khairu min an tadharahum alatan, ni bora kuliko kuwaacha wao alatan fuqara yatakaffafuna nnasa, wanawaomba watu, yani kwa viganja vyao. Tumeelewana mashekhe? Naam. Kwa kuwaacha hata kama ni binti mmoja, kumwacha na mali ya kutosha ya kutumia ni jambo zuri. Wa innaka lan tunfiqa nafaqatan, na hakika wewe hautotoa nafaqatan, hautotoa nafaka, hautotoa ambacho unakitoa. Nafaka ni kile chenye kutolewa. Wa innaka lan tunfiqa nafaqatan, hakika wewe hautotoa nafaka, hautotoa jambo lolote. Tabtaghi biha wajha Allah, unakusudia kwayo, yani kwa hiyo nafaka, uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Illa ujirta alaiha, isipokuwa unapata ujira. Hautotoa nafaka yoyote, jambo lolote. Tabtaghi biha wajha Allah, unakusudia uso wa Allah. Illa ujirta alaiha, isipokuwa unapata ujira. Hatta ma taj'alu fi fi imraatika, mpaka ambacho taj'alu unakiweka fi fi imraatika, katika mdomo wa mke wako, mpaka kile ambacho unakiweka katika mdomo wa mke wako. Mfano unachukua tonge ukampa, pipi ukampa mke wangu, unapata ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati mke anaweza akachukua mwenyewe akala, anaweza akachukua juisi akanywa mwenyewe, anaweza akachukua ubuyu akala mwenyewe, lakini wewe ukachukua ubuyu ukawa umempa, unapata ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa innaka lan tunfiqa nafaqatan, hakika wewe hautotoa nafaka. Tabtaghi biha wajha Allah, unakusudia kwayo uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Illa ujirta alaiha, isipokuwa unapata ujira. Hatta ma taj'alu, mpaka ambacho unakijalia unakiweka. Fi fi fi, katika fi ya pili, fi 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 imratik, katika kinywa cha nani? Cha mke wako, unapata ujira. Qala, akasema, yani Saad, faqultu ya Rasulullah, nikasema wa mtume wa Allah, ukhallafu ba'da ashabi, naachwa baada ya wenzangu. Ukhallafu ba'da ashabi, ukhallafu maana yake abqa, nabakia, ba'da ashabi, baada ya wenzangu, kwa sababu walikuwa katika mji wa Maka katika hajjatul wadaa. Kwa anamwambia Mtume, mimi sasa hivi naumwa, hali ni mbaya, kwa hiyo mimi nitabakia huku baada ya wenzangu kuondoka. Na walikuwa hawapendi kubakia katika ardhi ambao wameihama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa hawapendi. Kwa hiyo anaona mimi naumwa, kwa hiyo nitabakia hapa. Fakultu ya Rasulullah ukhallafu ba'da ashabi, naachwa baada ya masahiba zangu, baada ya wenzangu kuondoka. Qala, akasema, yani akasema nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka lan tukhallafa, hakika wewe hautoachwa. Fata'mala amalan, ukawa umefanya amal, tabtaghi bihi wajha Allah, unakusudia kwayo, yani kwa hiyo amali uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Illa izdatta bihi darajatan wa rif'a, illa izdatta bihi darajatan wa rif'a. Innaka lan tukhallafa, hakika wewe hautoachwa. Fata'amala amalan, ukawa umefanya amal, tabtaghi bihi wajha Allah, unakusudia kwayo uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Illa izdatta bihi darajatan wa rif'a, isipokuwa utazidi kwa hiyo amal daraja wa rif'atan. Rif'a ni kunyanyuliwa daraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Kwa hiyo ukiachwa hapa ukafanya amali yoyote unakusudia wajha Allah, utaendelea kuzidi daraja na rif'a kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tumeona innamal a'mal binniyat. Wala'allaka an tukhallafa, na huenda wewe an tukhallafa, wala'allaka an tukhallafa, natarajia wewe an tukhallafa, kubakia. Wala'allaka an tukhallafa, natarajia wewe an tukhallafa, kubakia, yani kubakia hai.
Hii ya pili antukhalafa, hii ya pili ni maksudio ni kubakia hai. Si alikuwa anaumwa anahofia kufa, si ndio? Walaallaka an tukhallafa, natarajia wewe utabakia hai. Hatta yantafia bika aqwamun, mpaka watanufaika na wewe watu. Walaallaka an tukhallafa, natarajia wewe utabakia hai, utaachwa hai, hautokufa na haya maradhi uliyokuwa nayo. Hata yantafia bika aqwamun, mpaka watanufaika na wewe watu, yani Waislamu watanufaika na wewe. Na hichi ndo ambacho kimetokea, na hichi ndo ambacho kimetokea. Saad radhiyallahu anhu hakufa na yale maradhi ambayo alikuwa anahofia kwamba atakufa, hakufa. Alibakia hai muda mrefu mpaka akawa na watoto wengi, Waislamu akanufaika naye. Yeye ndo alikuwa kamanda anaongoza majeshi ya Kiislamu. Mpaka kuna kipindi walienda kupigana wakamshinda adui, wakaambiwa hivi, kama hamtomuwahi adui kule kwenye makao yake makuu, atasomba ngawira zote, ataondoka nazo. Yeye yuko na maswahaba. Sasa tutafanyaje? Mbele yetu kuna bahari, tutafanyaje? Wakaangalia lile jeshi walivyokuwa na imani, wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema tupite baharini, wana vipando na wana mizigo. Wakasema tupite baharini. Kweli wakaingia baharini, wakapita baharini na mizigo yao mpaka wakatoka, wakamwahi adui, wakachukua ngawira, zikachukuliwa zote zikapelekwa katika mji wa Madina. Hakuna mzigo ulioanguka kwenye maji. Kuna mtu mmoja chombo chake kikadondoka kwa sababu hakikufungwa vizuri. Akasema haiwezekani chombo changu ndo kidondoke kwenye maji alau jeshi lote na mizigo yake lisalimike, haiwezekani. Kile chombo kikachukuliwa na maji, kikawa kinasukumwa na maji paka wakakipata na kile chombo. Ikawa katika jeshi lao hakuna kilichopotea hata hichi hata kimoja, kwa sababu ya kumtegemea na kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya ambayo anayazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mambo ambayo yalitokea. Salam. Walaallaka an tukhallafa hatta yantafi'a bika aqwamun, natarajia wewe utabakia hai mpaka wanufaika na wewe aqwamu ni watu, yani watu hapo wanakusudiwa Waislamu. Wayudharra bika akharun, na wakadhurika na wewe wengine makafiri walidhurika naye. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma amdi li ashabi hijratahum, ewe Mola wangu, ewe Allah, amdi li ashabi hijratahum, waendelezee maswahaba wangu hijira yao. Amdi li ashabi hijratahum, waendelezee maswahaba wangu hijira yao. Wala taruddahu ala aqabihim, wala usiwarudishe katika visigino vyao, yani usio kawarudisha nyuma. Lakini albaisu Saad bin Khawla, lakini maskini Saad bin Khawla huyu ni katika maswahaba ambao walipata maradhi katika mji wa Maka, akawa amefia pale. Kwa Mtume akawa anamsikitikia huyu amefariki, akawa anamwombea dua. Yarthi lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anamsikitikia yani Mtume sallallahu alaihi wasallam an mata bi Makka, kwa sababu yeye alikufa katika mji wa Makka. Muttafaqun alayhi. Hii hadithi amepokea nani? Bukhari na Muslim. Kwa sababu Alimamu Nawawi rahimahullah ta'ala alituambia akisema muttafaqun alayhi, maana yake amepokea Bukhari na nani? Na Muslim. Tunaelewana? Naam. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa, wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in.